Wanasema kwamba MzeeMpili ndo anayewapa kiburi.
MzeeMpili anatembelea nyota zao. Unajua kuna mtu mmoja simsemi si nani, nakumbuka wenyewe si mwenyekiti lake alisema mashabiki nani kidogo wengi mambumbumbu. Sasa ili mambumbumbu ile wapige hela ndio tumie hivi. Hivi MzeeMpili kwa mganga angekaa. Hivi kuna matimu matajiri kama Madrid, Manchester, kuna timu kama Uingereza zinatafuta kwa ubingwa wanatafuta kombe la dunia ile wanaitaka. Sio ungemchukua MzeeMpili akaenda kule Uingereza ili awaletee ile kombe la dunia apige mahela. Yaani wangempa tu kidogo tu MzeeMpili hapa fungu lako, sisi tuletee kombe la dunia ili wachukue hela nyingi Uingereza pale historia. Yaani mzee pia angeishi kwa Tanzania aje hapo kwenye kahawa hapa, mzee pia na uchawi wake. Sema mzee pia kashaona kumbe mashabiki hawa waseme mganga. Basi atembelee humu. Hata tunguli ya mzee haijui kwanza. Wala sio mimi namjua vizuri, huyo si mtu wa pwani mwenzetu mdengereko. Na sio tu pwani tunajua kidogo utaalamu tunajua kumbe wako atembea na nyota hizo. Na ndio maana mtu kama Haji Manara, bahati nzuri Haji Manara ame upande ni mtu wa bara, yeye ni mtu wa Kigoma kwa babake, mamake ni Mzaramo, bahati nzuri amekulia pwani. Kwa kauli zake akiongea makini sana, ongea kama Yesu. Kwa sababu makini huwezi kumuelewa. Wakati anaitabiri, wakati juzi yuko pale Serena anaongea na waandishi habari kuitukana Yanga, kuidhalilisha. Mimi nikamwambia ndugu zangu wananga, jamani nyinyi msimchukie, huyu anatusaidia sisi. Wewe GSM hivi ninavyoongea kwa saizi, yuko pale kwa GSM ndani huko. Leo yeye anaambia GSM ndio kwa sababu anasajili wachezaji wa Yanga, anasajili GSM. So, yani GSM achukue takataka, yani ndo anampa hela kula saizi pale. Afu hata akaa kwenye media anamtukana. Yanga anasajili takataka, anazoa zoa tu kwa michezo na sisi tuna maana yake anaabusti wana Yanga ili wachezaji wale ili wasijiamini, wapaniki kwa kauli yake ili wajitume. Na kweli kitokea juzi na upande wake kina Bwali Yasi kaandika wajaza wale majina ili wajione kwamba waje mambafai, wajione bora. Ndio kitokea juzi. Wao wamebweteka, Yanga wakao juu, tumecheza mpira tumeshinda, mwisho siku wakachukua kapo wachezaji wa Yanga na tayari wanakota matakataka wanajaza sisi takataka, si tumekotwa okotwa, faida yake ndio hii. Maana yake wala msishikie wana Yanga. Jamani yule JS, yule Manara ni wa kwetu. Yule Manara ni wa kwetu. Kauli zake akiongea wewe makini yule ni chawa. Kwanza Manara ni chawa GSM. Ndio maana hata ongea kwenye posti zake kwenye kurasa yake Instagram, anaposti maduka ya GSM ile Hunter, maduka pale Mlimani City, yote maduka ya GSM. Muda mwingi anashinda pale GSM ofisini kwake pale nini mjini. Sasa unategemea nini amtukane GSM? Ela yake kula hapa kwa GSM. Kwa nini mbona ashindi kwa Mo? Manake huyu anasema mwenyewe hajamuelewa tu. Huyu ndo anayezofisha timu ya Simba. Yaani huyu ndo anayezofisha timu ya Simba hii. Ili anawajaza wana Simba wajimwamba fai, na bahati mbaya anaona mtu wa pwani anajua kuongea, akiongea yeye kuanzia kwenye kiti, kuanzia bodi ya Simba yote wanajimwamba fai, so wengi watoka bara. Mashabiki wanajimwamba fai, wachezaji wanajimwamba fai sababu wageni wanajua sisi mimi Boso ni bora kuliko hawa, wakija ndani ya uwanja wanabweteka wanapigwa. Na sisi tunamshukuru kwa hilo. Mimi na imani kwa ushindi wa juzi, ushindi wa juzi. Ushindi mkubwa tusaidie chao wetu. Haji Manara ndo kasaidia. Yaani chawa ya Yanga ni Haji Manara. Wana Yanga jamaa msimchukie yule ndugu yetu na atupa sisi ushindi. Na bahati nzuri taifa nimepata muda mfupi kupitia kwa mtu mmoja wa Yanga wa karibu, simtaji jina, ashaandika barua. Siku ya kilele cha wananchi mechi tutacheza na Simba. Kwa hiyo tumeweka barua ya maombi. Kama tukubalia basi siku kama tunatambulisha na Juma Shabani tunacheza na wao. Sasa wajiandae. Tuenda Kigoma, najua wanakufa. Tukitoka Kigoma mwananchi tunacheza nao hapa. Na Yanga na Simba. Ufunguzi wa ligi na Yanga na Simba. Na imani zote hizo Simba hatoki. Kabisa hawana timu ya kutufunga sisi. Wale wako wapi? Timu nyepesi.
Wanakwambia hawawezi kuruhusu mwapige mara mbili. Kwa hiyo wamejipanga vilivyo.
Tumekutana hii mechi ya 4 katika ligi. Wame force draw 2, wamefungwa mara 2. Bahati nzuri ile moja wamepata ushindi wa goli 4. Kabla ya mechi mtu kabla ya Demoso Ntalo shamsajili yupo kwao. Wale wengine ndo wale tuma flash maduka alikuwa. Kwa hiyo tumia nguvu kubwa sana, kutumia nguvu kubwa kwa nunua maduka wale wachezaji ili wapate ushindi. Na walifanikiwa. Na kwa sababu tuka flash hisi yote, na ndio maana mechi ya juzi hamna maduka tena. Na bahati nzuri tushamweka vizuri baada ya zile kauli bovu tukamchukua Manara, tukamwambia bwana sasa tutakuwa chawa wetu, tutashinda hapa ofisini, ukiwa na njaa utasema tu. Basi hamna shida. Asema atusaidia. Anatukana wana Yanga, anazalilisha. Hivi jamani, baba yako mzazi mwana Yanga kindakindaki. Zile kauli hizo mzee Manara umi. Kama kweli anaongea kutoka moyoni, mzee Manara angeumia akijua mwanangu anaongea kwa sababu ya kutusaidia sisi. Yaani wala msiumie wana Yanga. Ile chawa wetu. Kwa mimi naambia tu mwandishi wa habari, wana Simba wala si mabafai. Sisi kombe la ligi hatuna, kombe la ligi tucheza ni wajibu kwa sababu tucheze. Ila sisi kombe tushachukua mara 27, Simba si mara 21. Asije mara 21 hadi mpaka tufike sisi wavunje rekodi yetu lini? Mimi Simba ningeogopa angechukua ubingwa Afrika. Ningeona sasa hapa mtihani. Lakini makombe ya CCM haya ambayo hata CAF hajui wala FIFA. Makombe ya wachukua Arsenal ya Arsenal makombe moja wanaandaga wenyewe wanaita lile. Emirates Cup yale. Wanabeba kesi kwa Arsenal.
Kwa hata Carabao linajulikana lile. Ile ukichukua Carabao unaenda Europa. Ile Emirates Cup wanaandaa wenyewe, wanachukua ubingwa. Wao nao wanahesabu. Kwa hiyo CCM wanakwambia hao wenyewe wanahesabu Simba. Sisi tuna makombe mengi kuliko wao. Sisi tuna CCM, tuna Mtani Jembe, makombe wanajaza. Haya takafu wajua tasikafa hatambui. Sema makombe yanajulikana, makombe yanajulikana ni FA na ligi kuu. Hayo ndio ukichukua unaenda wapi? Hata FIFA anajua mpaka kwa ubingwa, mpaka CAF anafahamu. Lakini makombe ya Bonanza usihesabu. Sisi tumeweka rekodi ambao wasema rekodi yetu haje kutufikia. Sisi tuko 27, vunja rekodi hii kwanza.
Kwa hata Mapinduzi ni bonanza.
Bonanza ndio basi sisi kuhesabu bwana lile. Ile kwa manji sisi hatushiriki, tuanze Uturuki kule tunapela bwana kwa mshindi shilingi ngapi anataka? Bilioni 1 hiyo manji anatoa bilioni 1. Atakayeshinda mpeni bilioni 1, sasa nenda Uturuki kuweka kambi. Simba akishinda anachukua. Sisi kwa chezi makombe ya Bonanza. Wakalalamika Zanzibar, jamani huku Zanzibar, Wazanzibari 80% wana Yanga. Mnatukosea heshima nyinyi kutuleta timu, tukaamua kwa heshima tupeleke timu kutuku kulinda heshima ya Yanga kwa sababu Zanzibar asilimia kubwa ni wana Yanga.
Ndio.
Lakini ile ni Bonanza tu. Sababu atakafu walifahamu.
Ndio, ujumbe gani ambao unaotuma kwa wapenzi wa soka nchini kuelekea mchezo wenu dhidi ya Simba siku tarehe 25 huko Kigoma?
Asante. Kwanza nashukuru kwa na Yanga, kwa na michezo yote kwa ujumla. Mechi ya tarehe 25 itakuwa nzuri. Bahati nzuri uwanja nimeona watengenezwa vizuri, utakuwa mzuri. Najua wana Simba, najua wachezaji wa Simba wengi. Mtu kama Chama anatamba hapo kwa Mkapa, wenyewe atakuwa Lupaso sasa hivi. Ndio anatamba, ukimtoa nje hapo mtihani. Sasa kama pale kwa Lupaso kutana na Yanga ndio vile mzee Popa atembea na lungu. Sasa kule Tabora huko nini Kigoma sitakuwaje? Kwa hiyo imani Kigoma. Yaani ushindi kwa Yanga 89%. Na acha hizi 10 na ngapi kwa sababu kuna refa, kuna nini. Lakini ushindi ni lazima. Japo na matokeo matatu. Ila anachoomba tu na Simba. Juzi Manara amewajaza, mmejazana kwa wingi pale ndani. Na wana Yanga na wengi walitembeza na kauli za Haji Manara, wakajua hakuzielewa zile kauli za Manara zigeuze nyuma yake. Wao wakaenda nazo vile kwamba hakujaza uwanja. Kwa mimi naomba tujazane kwa wingi kule Kigoma, ushindi uko pale pale kwa wana Yanga. Wala msio na wasiwasi. Ila Manara msimchukie jamani. Kama mtu hajamfollow mwana Yanga, Manara mfollow upate raha. Akikejeli Yanga ndo aikejeli ndo anaipa sifa.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio, mambo vipi?
Safi sana.
Naona umepoa.
Siwezi kupoa, ni kawaida yetu sisi, hatuwezi kupoa kabisa kwa sababu hakuna chochote cha kuweza kutupoza sisi zaidi ya matokeo uwanjani ambayo tunaweza tukayapata kwa muda wote pale tunapohitaji, na pale tusipohitaji tunaweza tukagawa kwa sababu tuna tiketi. Yaani sisi ndio wamiliki wa soka la Tanzania kwa msimu huu.
Si ndio maana waliwatungua juzi?
Si kwamba tumetunguliwa, uelewe kitu kimoja.
Ila
Mtoto akiwa analia baba sina zawadi, mtafutie zawadi ya kumpa.
Ulitokea umevaa suti maana
Asante. Yaani kuvaa suti ni moja ya mbwembwe tu za mavazi.
uliishia tu jasho kuishia tu kwenye.
Hapana, yani kwanza inabidi ujitambue kitu kimoja. Ile game iliyochezwa juzi itakuwa ichezwa tarehe 8. Kuna nini ambacho kilitokea pale? Kumbuka kuna mtu alikimbia ile mechi.
Wanasema nyinyi
Sasa kama alikimbia ile mechi, baada ya kukimbia kwamba mechi ya ashacheza ishaisha. Unambembelezaje ili arudi mchezoni? Na angali unataka kukutana naye mara tatu mfululizo mbeleni hapo. Unambembeleza kwa zawadi ya goli moja tulilompa ili tukutane Lake Tanganyika. Kwa ile ni zawadi tumempa. Hebu nikuulize swali jepesi. Baada ya kushinda yeye aliambulia pointi 3. Kingine alichopata kwenye ile mashindano, nakumbuka ile mashindano wanashindania nini?
kona nyinyi kona
Maana yake bado wanagombana nini? Taji la ubingwa. Je, pointi 3 kachukua kwa Simba Sports Club. Na ile moja ya kwanza pointi 4. Akishachukua ubingwa, unapata jibu kwamba mtoto kabembelezwa. Tuna safari ya kupenda wewe na sisi mbali ili tufike Lake Tanganyika, usiingize mgomo, chukua zawadi hapa naye uwa zawadi wanao. Ndio tumempa pointi 3 zawadi. Tukutane Lake Tanganyika. Ile ni zawadi.
Wanasema kwamba nyie mmekuwa mnafuata sana maneno ya Haji Manara. Pengine yamekuwa yakiwaathiri vipi sasa kama mnavyoona yanawatokea Pwani?
Yani kishabiki unaweza ukaongea hivyo, lakini kwa mtu mwenye akili timamu, hivi Manara ni nani kwenye klabu ya Simba? Manara ni msemaji. Sasa kama ni msemaji atasema ovyo, ataiponda Simba? Ana haki ya kusema lolote ambayo anaona kabisa hii ni fan base kwa klabu ya Simba, sio kuishusha brand ya Simba. Kwa hiyo Manara ana haki ya kuongea lolote ile, aseme Yanga wanakufa 10, Yanga wanakufa 50, Yanga wabovu. Ndio tunachotaka sisi. Kwa sababu kwa jaza upepo Yanga ndo kama vile hata uwanja wenyewe kawajaza upepo uwanjani kwenyewe walikuwa wachache. Sasa naomba tena wajaze upepo na tayari tushawapa zawadi ya pointi 3. Nadhani ile Tanganyika tagawana ule uwanja 50-50, lakini msiba utajua unaenda kwa nani. Kwa sababu hata mwaka jana walisema ubingwa wa makando makando. Kilichofuata tarehe 12 wewe shahidi. Tarehe 12 kilichofuata nini? So walisema maduka. Hata jana juzi wangefungwa, wangesema maduka kwa mangapi? Kwa hiyo lazima uangalie Yanga inaelekea wapi, tunaibebaje Yanga angalau ifike pale ilipo. Kwa sababu kuna mipira mingine Tanzania tunabidi tucheze kisiasa kwa kuwabeba ndugu zetu wana hali mbovu.
Kuna watu washasimamishwa kazi, kuna watu washafungiwa na TFF. Tunawalinda vipi sasa? Twende nao kwenye Lake Tanganyika kule tukawagonge kule Kigoma, tukitoka Kigoma tuje tusubiri Dar es Salaam hapa ufunguzi wa ligi kwenye ule ufunguo. Yaani tufungue ligi ta Yanga na Simba. Wanaweza vipi kucheza hizi mechi wakati mechi ya tarehe 3 walikuwa hawataki kucheza?
Watawapiga kwenye mshono boss.
Yaani siku zote mkosaji bwana waga na maneno ya kuhangahang. Yaani akishakosa. Kikosi cha Simba na Yanga ukikifananisha au kikompea, hapo kuna watu wengine wanaitwa hawa ni kikundi cha watu wengi, hiki ni kikundi cha wachezaji. Sasa lazima utambue kitu kama hicho. Hata Masaubiru alisema atapiga kwenye mshono. Kilichotokea alikubali Simba ni kikosi kipana. Kwa hiyo nao Yanga maneno yao haya, wa kila 4, wa kila 6, wa kila 3, wasije wakasema tumeuza. Kwa sababu wenyewe wakifungaga tu nyingi tumeuza. Huyo tunachotaka sasa, wao sio watatupiga kwenye mshono wa kila 4, wasiseme kuna maduka, wakubali ndio hali halisi ya matokeo ya uwanjani. Mpira una dakika 90. Ila sisi wachambuzi wa mtaani kama hivi ushaniletea media yako hivi, mimi siwezi kusema naenda kufungwa, nashinda goli zifuatazo hata 18. Kwa hiyo wao kama wanaenda kutupiga kwenye mshono, wajiandae, wasije wakamwambia Fei duka, wakasema Mkoko Tonombe duka. Yule mzee mwenye miaka 48 wa kule Burundi, wakasije wakasema duka. Yule Metacha Mwanata simu Mwanata nani? Wasije wakamwambia duka. Yule Shikalo naye wasije wakamwambia duka. Kwa sababu wenyewe maduka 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 ndio yako mengi. Na ndio maana juzi tumewabeba ili mradi waendelee kwenye watengeneze nani yao vizuri. Katiba yao vizuri wanapoelekea kwenye mabadiliko. Kwa sababu tungewafunga sasa, hata huyu mzee Mpili usingemuona tena anaongea. Sasa hivi wameletewa mzee Mpili aendelee kuwazubaisha ili tarehe 8 wajazane tena upe.
Wanayanga mnamsikia huyu? Anakaa wapi huyu? Tusije tukaanza kukimbiana hapa tarehe 25. Anakaa hapa hapa. Tarehe 25 saa 1 nitamtafuta, sije kaanza kukimbia hapa. Mtanikamatia, si ndio? Unasikia boss, sije kaanza kukimbiana.
Mwandishi wa habari, kuna kitu ambacho kijui. Mimi ndo Manara wa Karume, sio Manara wa Simba Sports. Mimi wa Karume. Yaani mimi ndo eneo langu, ndo Manara eneo hili yani. Kwa hiyo mimi naisifu klabu yangu kwa jinsi ilivyowalea watani, angalau wapate energy ya kwenda Kigoma. Kwa sababu kama Kigoma tunaenda sisi peke yetu, tunaifaidisha TFF tu. Twende wote pale tukaijaze uwanja wa Lake Tanganyika, tuweke ndimba uwanjani pale, ngoma lipigwe limputa, wakila zao 8 wakubali matokeo ya mpira. Lakini mimi cha ajabu kinachonikera hawa jamaa wananchi, wao wakifungwa wanasema wameuza. Mbona sisi tukifungwa tumlaumu sisi tumeuza? Tunakubali matokeo dakika 90, Zawadi Mauya kanyoka shuti lake, bahati mbaya limepiga rebound kwa Kapombe imeingia nyavuni. Tumekubali, tumeokota benyewe, tumepeleka batikati, tumeanzisha ngoma imetoka 1-0 dakika.